Kura 400. Rehema Simba kura 400. Mungula Nzuruni kura 420. Zena Yusuf Shilole kura 443. Happiness Mgongo kura 460.
Watu wengi sana walikuwa wanasubiria majibu ya matokeo kwenye kile ambacho kilikuwa kinaendelea baada ya siku kadhaa zilizopita Shishi Baby ama Shilole kutangazwa kuwa moja kati ya watu ambao wamepita kugombea nafasi kwenye Chama cha Mapinduzi CCM, na vitu vilikuwa vingi mno kwenye mitandao ya kijamii. Of course watu wengi walikuwa wakilalamika kwa kipi Shilole apate ubunge, kwa kipi. Kulikuwa na maneno mengi sana, na of course sio Shilole tu aliyetajwa, alitajwa Haji Manara, lakini pia alitajwa Fred Vunjabei, na wote hawa wamelimwa, yani wajumbe sio watu wazuri, wamewanyima kura. Lakini pia kama mlivyosikia, Shishi Baby Shilole amepata kura 433. Watu wengi pia wamempongeza kwa hilo, wakisema kwa kiwango chake, kwa sababu ndo kwanza akaingia kwenye siasa, akajitahidi sana. Kumbukwe Steve Nyerere aliwahi kugombea na akaishia kupata kura 2 huku watu wakicheka na kubeza hapa na pale kwa kudai wajumbe sio watu wazuri. Lakini pia hiyo video ya Shilole akiwa anaongea kwa manunguniko makubwa na mwenye wasiwasi sana, huku machozi yakimlengalenga, imekuwa moja kati ya gumzo na watu wanaizungumzia sana. Nimeona Juma Lokole kamtia moyo akisema kwa hatua alizopiga kajitahidi sana, lakini pia Maimartha akasema wajumbe sio watu wazuri, Shilole amenena kwa lugha, congrats, sio mwanzo mbaya. Anampongeza kidai kwa vile ambavyo vitu vingi vilikuwepo kwenye mitandao ya kijamii, pressure za hapa na pale. Kiufupi kaupiga mwingi sana Shilole na ni mwanzo mzuri sana. Huenda huko mbeleni akiendelea kukomaa akapata nafasi na kuwa moja kati ya wanasiasa wakubwa tu hapa nchini. Kuna vitu vingi vimeendelea kwenye mitandao ya kijamii na watu wametoa maoni ya kutosha tu, na wewe pia unaruhusiwa kufanya hivyo hapo kwa box la maoni, na nitapita kusikia ya kwako. Lakini kwa sasa moja kwa moja na kupeleka kwa haya ya wadau mitandaoni. Kuna yule akisema hakutakiwa kuleta mzaha ili next time watu wazidi kumwamini na kumchagua tena na tena. Yeye kesha jikatia tamaa na kuanza kuleta comedy tena. Kura 400 kwa level zake ni nyingi mno, sio mchezo, ila Shishi amenichekesha sana. Kuna mwingine sema haki nimecheka, tenda baba tenda baba. Shilole ana utani mwingi. Kuna mwingine hapa anasema ananena kwa lugha. Kuna mwingine anasema anatafuta atakufa na pressure bure, kapike wali, achana na stress za CCM, kuna wajumbe huko. Huyo kaongea hivyo, lakini pia kuna mwingine amesema kajitahidi sana, hongera kwake mama mkwe wa kwangu mimi, wewe ni mshindi. Sasa huyo anamfahamu Shilole na amemtia moyo akimwambia kwa kura ambazo amezipata hakika yeye ni mshindi, bila hata ya kuitwa mshindi, tayari ameshinda kinomanoma, kwa sababu kaupiga mwingi mno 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 Shishi Baby. Kuna mwingine anasema hongera sana Shishi Baby, umejitahidi, next time jaribu tena, usichoke, usikate tamaa, utafanikiwa tu, umejitahidi sana Shilole kwa level yako. Kuna mwingine hapa anasema kwa kweli siasa zimeingiliwa. Kuna mwingine anasema Shishi bana alishindwa kutoa hata kibunda kidogo cha kwenye msosi kule. Sasa huyu anasema Shilole angetoa pesa za kwenye chakula akawahonga wajumbe wasimnyime kura. Kuna mwingine amesema Shilole kuna wajumbe inaelekea waliwanyima ubwabwa Shishi Food, mbona ilikuwa kidogo tu atoboe. Huyo anamwambia hivyo Shilole kwamba kuna kasoro kidogo tu ambayo imemfanya amekosa. Kuna mwingine amesema amejikuta yeye mchungaji Rose Shaboka kwa muda, nyie siasa hapana kwa kweli. Kuna mwingine anasema hapo CCM huwa wanatoa pesa balaa. Sasa watu wanamwaga siri za kambi wakidai kwamba Shilole alikuwa na uelekeo wa kupita kabisa, ila kwa sababu hakuhonga mikwanja ya kueleweka kwa wajumbe, hakuwapa ubwabwa vizuri ule wa Shishi Food, wameamua kumtolea nje, wameamua kumnyima riziki, japo Shishi mwenyewe kaonekana kabisa alitamani sana hii nafasi, ndio maana ametokwa machozi kama ambavyo ameonekana, na akafanya watu wakaongea vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii ambavyo in short vimekuwa gumzo na vimeleta story mob kwa social media, vikifanya mambo yamezidi kuwa mengi. Kuna mwingine amesema bora wamemkata kirehele cha la sababi, huyu ndio atuongoze sisi. Huyo kanena hivyo. Lakini kuna mwingine ambaye amesema usikute siku hiyo wajumbe walikula biliani Shishi Food bure, ila hawa wasanii wakasikilize ile nyimbo ya Komba, CCM ni ile ile, oh ni ile ile, ila watu wake wasijisumbue tu. Ina watu wake wasijisumbue tu. Kuna mwingine amesema congrats to her and kateleza sio kuanguka, next time anashinda. Kuna mwingine anasema aende Chadema, nafasi zipo tele. Kuna mwingine anasema amenena kwa lugha lakini wapi. Lakini pia kuna mwingine ila wajumbe wangejua kilichotokea kwa damu kubwa wangemuongezea kula tu kwa kweli. Watu wameongea wengi sana, comment zipo nyingi, ila kwa ufinyu wa muda naomba niishie kwenye hiyo. Nikupe nafasi uliyetenga muda wako kupita hapa kunifuatilia. Nafurahi na nakushukuru kwa sapoti yako. So tafadhali endelea kufanya hivyo kwa kuendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kupata taarifa kwa chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unafahamu fika utakapofanya hivyo mie nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tusisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda mno na kuthamini sana, japokuwa tu ndo hivyo kwa hivi sasa sidhani kama kuna jambo lingine ambalo ningeliweza kulishare na wewe zaidi tu ya kukuaga nikisema kwa heri.